Wahenga walisema ukiona chongo usiseme kengeza, unaelewa eh? Yani wewe ukiona chongo bana usije ukasema ni kengeza. Kama umeona chongo sema ni chongo, kama kengeza sema kengeza. Hapa nimekudondoshia story inayomhusu mdada Tanasha Donna. Tunamzungumzia mrembo mzuri sana kutokea nchini Kenya ambaye ni mwanadada anayesifika sana kwa upole. Yaani kati ya wanawake ambao waliwahi kudate na Diamondplatnum, Tanasha Donna ni mrembo ambaye anasifika sana ya kwamba ameshikilia sifa zote za kuwa na mwanaume yule kwa sababu ametulia, apendi social media, sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili, si mtu wa papara, yani awi na pupa kujibu mambo. Yani yeye akidondoshewa kitu, maana tunafahamu kabisa manyakunyaku wengi, Team Zari, Team Mobeto, team nani nani, Wema na nani, na yeye pia ana timu yake Tanasha. Kwa hiyo kule bana wakikutana wakiyavuruga, yeye huwa anatulia anasubiri. Alafu yakisha poa ndo anaamka sasa, anatoa maamuzi ya mwisho, yani anafafanua, anatoa ufafanuzi ya kwamba pale bana ilikuwa inatakiwa hivi, si hivi, hapana. Ilikuwa inatakiwa ikae mkao huu hapa, usitiki kiivo. Kwa hiyo sasa mdada Tanasha anasifiwa, hizo ni sifa zake. Dada Tanasha ilipokuwa tarehe 7 mwezi wa 7, tunazungumzia mwaka huu hapa, siku ambayo aliweza kusherehekea kabisa katika siku ya kukumbuka ile siku ambayo aliletwa duniani na mama yake, ambayo ile party ilikuwa inajulikana kama The Great Gatsby. Aliweza kufunguka na kutamka kabisa ya kwamba mimba yake ina miezi 7. Ile siku aliweza kutamka kwa sasa hivi ujauzito wake ambao alikuwa amebeba una miezi 7, na baby baba wake mwenyewe alitamka hilo na kuashiria kabisa ya kwamba anafurahishwa na kitendo hicho. Ingawa wakati akitamka ile moment ambayo alikuwa anatoa maelezo sasa ya kile kilichopo tumboni kwa baby mama wake, watu walifikiri kama design fulani Diamondplatnum anashuka ama anapiga goti ili aweze kumvalisha mdada yule pete, ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria hilo iwe tu jamani ni inatangazwa siku ya harusi, lakini ikawa ndivyo sivyo. Ndo maana nilikwambia hivi, ukiona chongo usiseme kengeza. Wewe umeona chongo sema ni chongo, acha kupaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, haiwezekani, wataumia eh? Ya, alafu watapata madonda, mwishowe watakuja hata kufariki, tukawapoteza katika dunia hii. Lakini sasa ikawa Diamondplatnum yeye anafanya mambo mengine kabisa, ndio maana alisema atafanya surprise, watu wengi watapata kushangaa na mshangao mkubwa. Pia watu wengi walishangaa kuona mdada yule kweli ana ujauzito mkubwa vile, kwa sababu pia amejaliwa jamani, ana kishepu ambacho akionyeshi sana, yani akivaa mavazi yake tu kimkuta unaweza kusema huyu dada ni yuko fresh, hata hajabeba kitu tumboni, lakini tumboni yupo mtu ambaye anasubiriwa kwa hamu sana. Watu wengi wanamsubiri sana yule King Lion mdogo aweze kuletwa katika uso huu wa dunia ili wajue jamani kafanana na nani, ni mzuri kuliko ma King Lion wengine waliopo kutoka kwa Mobeto na Zari, amefunika na mambo mengine kama hayo hapo. Lakini tunaamini kabisa Tanasha jinsi ambavyo yeye alifunguka na kudai kabisa ya kwamba anatarajia mtoto wake jamani atakuwa ni bonge ya handsome, alafu pia vile vile akasema anampenda sana mtoto wake na hataki kabisa kumweka katika social media, yani kumtaja jina wala kumrelease watu wakafahamu ataitwa nani, itakuwaje na mambo mengine kama yale. Hapana, yeye anaogopa kupuliziwa, tunaelewa, unapuliziwa yani, alafu unashangaa tu mtoto mara sijui aongei, anafikisha miezi ya kutembea tembea atambai. Kwa hiyo hayo yeye anayaogopa. Wale wanaopenda kule kwa wale mababu zetu wa kijijini kwenda kupuliza, yeye hataki kabisa, ndio maana anaficha vitu kama hivyo. Nimekudondoshia hii story ambayo inamuhusu Tanasha sasa kufunguka na kuamua kuweka hadharani yale ambayo aliweza kushauriwa ama ambayo yanaendelea sasa hivi kulingana na ujauzito wake. Watu wanashangaa mbona huyu dada hajifungui, na wakipiga mahesabu, kwa sababu wao wenyewe walifunguka wakasema kwa sasa hivi ule ujauzito una miezi 7. Kwa hiyo sasa ikawa kama design fulani watu sasa hivi wanamwandama sana mdada Tanasha Donna na kumuuliza mbona hujifungui sasa kama ulikuwa una ujauzito. Hayo tunaweza tukasema kwa upande mwingine ni madhara ya kuweka kila kitu hadharani kwenye public. Alikuwa kweli amejificha, lakini ndo siku ya mwisho bana, ikiwa siri tayari imeshakuwa ya zaidi ya watu wawili, kila kitu lazima kionekane, alafu mimba haifichiki, lazima tu kila mtu atajua. Ndio maana unaambiwa siku zote na wahenga Mababu zetu jamani wa zamani walisema kitanda kizei haramu. Kwa hiyo kwa sababu si haramu kwa mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ana mpenzi wake, ana lazizi wake mkaka Diamondplatnum, ambaye yeye mwenyewe alikiri kwa mdomo wake kwamba Tanasha amemtuliza kama maji ya mtungi. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba mimi acha tu niweke public, kwani shida gani? Huyu mtoto ana babake, si kwamba ni yatima wala design fulani amekachwa, hapana. Bado babake anampenda na yeye mwenyewe anamsubiria kinomanoma, na familia nzima ya Madale inamsubiri mtoto huyo. Kila mmoja anamsubiri waone atakuaje, atadamsh kwa namna gani. Ndio mambo kama hayo, na hii ndio story nzima ambayo mimi nimekusogezea inayomuhusu mdada Tanasha Donna kufunguka kabisa na kusema hivi, wale ambao wanazidi kusubiria jamani mtoto wake na siku ambayo anamleta mtoto yule duniani hawatofahamu kabisa, kwa sababu yeye hapo anafanya kila kitu in secret, na daktari wake amemwambia kwamba aendelee tu kufanya mazoezi any day anytime. Jamani, huyo Small Lion King mwenyewe, mtoto mdogo kabisa ambaye anasubiriwa kwa hamu, ataingia, na lile jina la kuitwa Mama Kijacho litakuwa limeisha sasa, atakuwa anaitwa Mama fulani. Amekataa kabisa kurelease jina la mtoto wao, na tukifahamu kabisa kwa trip hii kweli ni moto, kwa sababu tumeshazoea alivyokuwa Hamisa na mtoto wa Diamondplatnum kabla hata hajajifungua, tulikuwa tushajua jina la mtoto yule, na Zari the Boss Lady pia vile vile jina lilikuwa tayari limesha releasiwa, tukawa tunalifahamu kabisa liko public. Lakini kwa upande huo Tanasha, kweli nimeamini mtoto wa Kenya bana ana maamuzi binti huyu hapa, na ni maamuzi ya ukweli, hataki utani, anaogopa vitu vingi sana na anampenda mwanaye, alafu ana msimamo mkali sana kwa sababu amekataa kabisa wakirelease na wakiweka public jina la mtoto wao. Na pia vile vile aliafiki na kufunguka na kusema kwamba hata kwa baba yake ambaye ni Diamondplatnum vile vile amemzuia na akamuomba sana hilo jina libaki kuwa siri yao tu, waendelee kulifungia huko kabatini mpaka mtoto yule atakapokuja duniani, ndo siku ambayo litatajwa sasa na litawezwa kujulikana zaidi na kuwekwa in public. Ingawa ni kitu kigumu sana, mwanamke yule ana maamuzi sana, na pia ni ukweli. Hii inadhihirisha ya kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Kwa hiyo ni kweli dada Tanasha Donna apendi social media, yani apendi kuweka kila kitu public, anapenda mambo ya private, ikiwa ni sifa yake kubwa sana, na ndio maana baby baba yake anazidi kustay kwake na kuendelea kumpenda kinomanoma Tanasha Donna. Sasa ikawa kama design fulani hivi watu walivyoweza kufunguka na kuuliza hivyo ya kwamba mbona hujifungui, mbona sasa hivyo jamani, inakuwaje? Au ndio hivyo tena, mtoto amekataa jamani, kwa sababu amewekwa public sana, mapicha picha, mara afanyiwe vitu vingi. Lakini siku zote tunafahamu lile ambalo huwa linasubiriwa sana huwa siku zote linakawia. Ndio maana wahenga wakawa wanasema subira yavuta heri. Unaweza ukawa unaona kama unachelewa, lakini uchelewi jamani, hamna kitu huwa kinakawia, kila kitu kina wakati wake, si kwamba ya nakuwa yanakawia sana, hapana. Wakati ukifika ataweza kumpata yule baby boy na atafurahi zaidi, na ndivyo ambavyo dokta wake mwenyewe amezidi kufunguka na kusema kwamba bado wakati, yeye aendelee tu na life vizuri, muda wote ule ataweza kumuona kichanga chake na ataweza kumpokea. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi, watu wakiendelea kumwandama Tanasha Donna na kumpa maneno sana, kumwambia oh, umeachiwa laana na wanawake wenzako ambao wameweza kuzaa na Diamondplatnum na mambo mengine kama yale. Hamna kitu kama hicho, ameweza kufunga kabisa na kukanusha mambo kama hayo. Hapo huwa inatokea tu kwenye maisha, wakati bado, wakati ukifika ndio sasa ataweza kumuona baby boy wake na ataweza kujifungua kabisa na kumleta mtoto yule katika dunia hii hapa. Sasa hivi imekuwa ndio story kubwa sana ambayo inazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mdada Tanasha Donna kuchelewa kabisa kumleta mtoto yule katika uso huu wa dunia, na watu wakizidi kufunga kwamba ni madhambi tu ambayo anaombewa, lakini si uhalisia wala si ukweli. Hizo ni story tu, manyakunyaku, si unafahamu, Team Zari, Team Mobetto, wote hao hapo bana, lazima wamshambulie kwa sababu wanatamani hao ambao wanawasapoti waingie tena kwenye mjengo ule wa Madale, lakini ni kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu ukurasa ulishafungwa wa Zari, wa Mobetto pia ulishafungwa. Sasa hivi tunazungumzia ukurasa wa Tanasha ndio uliopo wazi ambao unazidi kusomwa taratibu kabisa, na kuhusiana na ukurasa huo kufungwa ni ndoto, haitokaa itokee. Document yako zungumzia kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea inayomuhusu Tanasha Donna kusemekana ya kwamba mimba yake bana Imechelewa, yani ujauzito wake amechelewa kujifungua. Kwa hiyo wakati ukifika bana ataweza kumrelease na tutafahamu kabisa ya kwamba sasa hivi ana baby boy. Yawezekana hata tayari anaye, ila kwa sababu mdada huyu huwa anapenda vitu vya private zaidi, hataki kuweka public. Kwa hiyo amefanya kitu chake cha kisiri zaidi ili msitambue ya kwamba tayari mtoto yupo. Kwa hiyo watu tu kuwa makini na kuelewa kabisa ya kwamba kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa tayari King Lion amefika, ila kwa jinsi Diamond alivyo na shauku ya mtoto huyo tungekuwa tumejua. Mimi ni Ania, nao ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Usisahau kutoa maoni yako kuhusiana na story hiyo hapo inayomhusu Tanasha Donna, jamani, watu wanavyomwandama kumdisi na mambo mengine kama hayo. Nikushukuru sana wewe ambaye umezidi kutenga time yako kutufuatilia, na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, tomorrow is the day again, nitakuwa pamoja na wewe, nitakusogezea tena mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii, nikihakikisha kabisa ya kwamba unaburudika, unabarika, unaelimika na pia vile vile na kupata mastori yote ambayo yanazidi kumake headline na habari ambazo zinatufikia hivi punde. Sina la ziada, hata kesho pia ni siku. Bye bye.